Wengi wanapata changamoto kuhusu kusoma Biblia. Wengine wakishika tu Biblia wanaanza kusinzia, wakati walipokuwa katika hali ya kawaida walikuwa vizuri. Au wengine wakitaka tu kuweka wazo la kusoma Biblia wanaanza kuingiliwa na shughuli nyingi hadi hatimaye wanajikuta wanakosa muda kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Lakini pia lipo kundi kubwa sana ambalo hao hawatamani kabisa wala kufikiri kulisoma neno la Mungu, na hivyo kushindwa kutofautisha kati ya neno la Mungu na uongo. Wengi sana wameanguka na kuangukia katika mkumbo wa kusema kwamba Biblia ni kitabu kisichoeleweka. Hivyo atasoma tu mchungaji, padri, askofu, mwinjilisti, mzee wa kanisa au mwalimu, na mimi nitasikiliza tu. Hii ni sababu kubwa sana ya kuendeleza udanganyifu pale ambapo aliyeaminiwa kwamba aweza kuliwasilisha neno la Mungu akijikuta na kuleta mawazo yake mwenyewe. Tena wengi wana uwezo mkubwa wa kuyapanga maneno yao midomoni mwao, na hivyo kutumia uwezo wao huo badala ya kulifundisha neno la Mungu. Wao hufundisha mambo yao katika makusanyiko ya watu wa Mungu, ambapo palitakiwa teolojia halisi ya neno la Mungu. Ili kuondoa changamoto za namna hizo, basi watu ni lazima wajitoe na wawe radhi kujifunza neno la Mungu. Hivyo basi, yafuatayo hayana budi kufanyika ili kuleta shauku ya kulisoma neno la Mungu au shauku ya kusoma Biblia. Namba 1, maombi ya mara kwa mara au maombi ya dhati. Maombi ni ufunguo wa mambo yote ikiwa tu yatafanyika kwa udhati wake. Yesu alisema, mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Yohana sura ya 14 na ile aya ya 14. Namba 2, ombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kumbuka, Biblia iliandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninamaanisha hayo maandiko matakatifu kwanza yaliandikwa kutoka kwa watu ambao walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hawakuandika mawazo yao, bali ni Roho Mtakatifu ndiye aliyewavuvia wao kuandika. Hivyo basi, ikiwa kama tutaomba Roho Mtakatifu, yeye atatusaidia sisi na kutupeleka hatua kwa hatua katika neno la Mungu. Kwa kipindi hiki, ndugu yangu, Roho Mtakatifu ndiyo kiunganishi cha watu kwa Yesu Kristo, kwa Mungu. Daudi zamani alitambua hili akaomba, usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolea. Yesu alisema hili kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yohana sura ya 14 na ile aya ya 26. Tena Paulo akaandika, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Warumi sura ya 8 na ile aya ya 14. Hivyo Roho Mtakatifu ndiye msaada wetu wa karibu sana, huongoza watu walio tayari kuongozwa naye kumwelekea kielelezo, yaani Bwana wetu Yesu Kristo.
Namba 3, tafuta marafiki wanaompenda Mungu na kulisoma neno lake. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Mithali sura ya 13 na ile aya ya 20. Rafiki zako wakiwa wanapenda kujifunza neno la Mungu, na wewe mvuto wao utakuchukua, na vinginevyo ni sahihi. Yaani wakiwa hawapendi kujifunza neno la Mungu watakuchukua, nawe utakuwa upendi kujifunza neno la Mungu. Namba 4, hudhuria mikusanyiko ya kidini. Katika mikusanyiko ya kidini kunakuwa na mvuto wa pekee sana. Hii inasababishwa na ukweli kwamba katika mikusanyiko ya ibada neno la Mungu linachunguzwa. Vinginevyo, ikiwa katika mikusanyiko ya kidini watu hawalichunguzi neno la Mungu, kusanyiko hilo haliwezi kuitwa kusanyiko la ibada. Namba 5, hakikisha una Biblia yako mwenyewe. Hii ni ya msingi sana. Hakikisha Biblia unayo, tena kwa lugha unayoielewa kama maji. Maana kuna baadhi ya watu wanapenda kubeba Biblia za lugha tofauti na ile ambayo wanaielewa. Kwa mfano, wengi leo wanapenda kuzibeba Biblia za lugha ya Kiingereza, wakati kwanza ibada inafanyika kwa Kiswahili, lakini pili, hicho Kiingereza chenyewe cha Biblia kinamsumbua. Inawezekana kukawa na ibada ya Kiingereza, basi kuwepo na mkalimani ili kusudi kanisa lijengwe kwa kulielewa neno la Mungu. Namba 6, jipe shughuli katika Biblia. Waweza sema labda nahitaji kujua kitu fulani katika kitabu fulani katika Biblia. Mfano, nahitaji kujua siku za uumbaji katika kitabu cha Mwanzo. Hii itakupatia kutaka kwenda na kusoma. Na wakati unasoma, Roho Mtakatifu atakuangazia nuru takatifu. Lakini pia unaweza kujipa changamoto katika kukariri baadhi ya aya katika Biblia takatifu. Namba 7, acha uvivu Mkristo. Wengi wanasumbuka sana kwa sababu ya uvivu. Anza sasa kuipinga tabia yako ya uvivu. Namaanisha iwe iweje, kulingana na ukweli kwamba akili zetu zimeharibiwa na dhambi. Hivyo mambo ya kiroho lazima kuwepo na kujitoa kwetu kwa dhati na kupinga ile roho inayoshindana ndani yetu kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakikisha unajipa ushujaa na wakati fulani kustahimili kwa uwezo wa Mungu. Hivyo basi, lazima tukubaliane kwamba mambo ya kiroho yanatambulikana kwa namna ya roho. Huwezi kuyaendea mambo ya kiroho wakati wewe ni wa kimwili, yatakushinda. Usiiendee Biblia kama mojawapo ya kazi za kifasihi au magazeti, bali lazima umtake Roho wa Mungu na akusaidie kukupitisha na kuiteka akili yako chini ya uongozi wake na akupatie tafsiri sahihi na shauku ya ndani katika kuchunguza maandiko matakatifu. Utashangaa kuona siku hadi siku unapenda na tena uwezo wako unaongezeka, tena kile kina katika kujifunza neno la Mungu kinaongezeka. Shauku yako itaongezeka sana sana, na utajikuta unapata muunganiko wa hoja zinazozungumzwa ndani ya Biblia kwa ufasaha, na jina la Mungu litatukuzwa na maisha yako yatabadilika. Mungu akubariki sana.